Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Asanteni sana kwa kuendelea kuwa nasi wakati wote huo. Niseme ni heshima kubwa sana mmetupatia kuweza kuwa sehemu moja ya familia ya Dream Online TV. Kwa pamoja zaidi na kuunganika kwa pamoja na kuendelea kuwa familia kubwa zaidi, inaendelea kupata taarifa na kupokea taarifa kote ulimwenguni bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu sana uweze kutangaza nasi haswa msimu huu wa 88 ikiwa bado inaendelea, na nikuhakikishia kwamba mabanda mbalimbali ya kibiashara yanaendelea kutoa huduma zake kunako sehemu mbalimbali ambayo imefanywa kama kituo na sehemu nyingine pia ambazo zimeendelea kuchukua nafasi. Mimi naitwa Kevin Novat on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Unaweza ukacheki na mimi alafu ukaona vyenye itakuwa. Sasa kuna taarifa kuhusiana na kikosi cha Simba Sports Club chini ya kocha la Profesa, namzungumzia Aussems Patrick, ambako Simba hii sasa ni sifa kubwa zaidi inawezekana ambayo imechukua nafasi, ikiwa ni pamoja na Aussems amekuwa akitumia muda wake kupitia video za UD Songo kuwasoma wachezaji wake, lakini akitaka kujua jeuri ya fedha ni hiki kilichofanywa na mabosi wa klabu hiyo kukodisha ndege binafsi itakayo wasubiri mpaka wamalize mchezo. Wakimaliza tu mchezo mara hiyo hiyo wataondoka kurejea Tanzania kwa siku hiyo hiyo waliomaliza mchezo, kwa maana kwamba kama utachezwa Agasti 11 ama 10 watarejea usiku wake mapema sana nchini katika kujiandaa na Ligi Kuu Tanzania Bara ambako msimu huu 2019 na 20 unaanza tarehe 23, huku akitarajiwa kuanza na JKT Tanzania. Sasa taarifa rasmi iko hivi, ni kwamba inachokifanya Simba kwa sasa ni kutafuta sifa. Unaambiwa juzi Jumanne, wakati mabingwa hao wa Tanzania Bara wakiadhibu Power Dynamos ya Zambia katika Simba Day, huku nyuma mabosi wake akili zao zote zilikuwa kwa UD Songo ya Msumbiji. Jamaa hao watacheza nao weekend kwenye mechi ya mkondo wa kwanza raundi ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika ugenini mjini Maputo. Ndipo mabosi wa Msimbazi wakaamua kufanya jambo moja ambalo litawapa mzuka mashabiki wa klabu hiyo. Mabosi hao kwanza waliamua kuwamtanguliza mtu ambaye mapema kabisa aliondoka ili kwenda kuweka mambo sawa, lakini kocha mkuu wa timu hiyo Patrick Aussems na wasaidizi wake wameanza kazi ya kuifanyia ushushushu timu hiyo pinzani kwa kumalizana nao kwa kuangalia video pamoja na kuwaonyesha video namna wanavyocheza timu hiyo, timu yao Simba Sports Club, wakati wakiwa wamekaa kwenye chumba kinachodaiwa ni chumba cha siri ambacho wamekaa wenyewe kwa pamoja, huku wakihakikisha kwamba video hiyo wachezaji wanaiona vizuri na kuona technique na mbinu wanazozitumia wachezaji haswa mabeki wa timu hizo. Aussems amekuwa akitumia muda wake kupitia video za UD Songo kuwasoma wachezaji wake, lakini ukitaka kujua jeuri ya fedha ni hiki alichokifanya na mabosi wa klabu hiyo kukodisha ndege binafsi itakayowasubiri. Ipo hivi: Simba itaondoka nchini siku ya Aljuma ambako ni leo asubuhi na kuelekea Msumbiji kwa kabili UD Songo inayoishi raundi ya pili ya michuano ya msimu huu ambako ndio itakaoang'oa Simba kwenye robo finali. Itakodisha ndege binafsi kuwapeleka na kuwasubiri kurudi mara baada ya pambano hilo siku ya Jumamosi, ambako mabosi wa Simba baada ya kufuatilia UD Songo wamelikuwa timu nzuri na fasta jana wakatanguliza mratibu wa timu hiyo Abbas Seleman kutafuta hotel ambayo timu hiyo itafikia, ambako uwanja wa mazoezi na mahitaji mengine yote ya msingi bila wenyeji kufahamu kinachoendelea. Lakini kesho nazungumzia baada ya kutua kunako nchi ya Msumbiji, Simba Sports Club imepanga wenyewe kwamba akifika pale mambo yatakuwa ni mazuri zaidi, lakini ilipanga pia kuondoka na ndege yao wenyewe na wameweza kufanya hivyo na kuchukua abiria 30 ambao itawasubiri mara tu baada ya mchezo, na nyota wa timu hiyo wataenda kuoga hotelini kisha kubeba mabegi yao na kurejea nchini siku hiyo hiyo. Ofisa mtendaji mkuu wa Simba, miongoni mwa viongozi wanaofanya kazi sana pale Simba, Clatous Magori amesema kuwa wataondoka na msafara wa wachezaji 19 Benchi lote la ufundi na viongozi wa Simba, mwakilishi mmoja kutoka shirikisho la soka nchini Tanzania, anazungumzia TFF. Lakini Aussems, kocha wa Simba, alieleza kuwa kwa muda mrefu tangu mara baada ya ratiba ya ligi ya mabingwa Afrika kutoka msimu huu akiwa Afrika Kusini kwa ajili ya maandalizi ya msimu, alianza kufuatilia wapinzani wake. Aussems ambaye alifanya vizuri katika mashindano hayo, miongoni mwa vitu ambavyo wanatakiwa kuvifanya ni kufuatilia wapinzani wao, ubora wao ulipo, udhaifu wao pia ulipo. Hilo ndilo linalofanywa na kocha huyo la Profesa, namzungumzia Uchebe Patrick Aussems akishirikiana na benchi zima la ufundi. Baadhi ya makocha wamekiangalia kikosi cha Simba hasa kwenye mechi yao ya juzi na kuona wanaenda kufanya makubwa msimu huu kama wachezaji wataamua kukaza misuli. Kocha na mshambulizi wa soka Kennedy Mwasabula ambaye pia alisajili amezungumzia usajili wa Francis Kahata, Deokanda Rafael Dean Shiboub ni moja kati ya sajili bora kuungana kwao kwa kina Kagere, John Raphael Bocco, Clatous Chota Chama. Anami timu hiyo itatisha sana ndani na nje ya nchi. Nazungumzia Afrika Mashariki pamoja na Afrika kwa ujumla. Mimi naitwa Kevin Novaton, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikaribishe tena wakati mwingine tena. Wewe ambaye bado hujasubscribe basi hakikisha unafanya hivyo, lakini kama tayari umeweza kusubscribe channel yetu basi hakikisha unabonyeza alama kengele kwa sehemu ya familia Dream Online TV na kupata taarifa na kupokea taarifa kote ulimwenguni bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Asante na nikutakie wakati ulio mwema.